Nataka tujikumbushe somo linasema umuhimu wa hitajio, umuhimu wa hitajio au hitaji la Roho Mtakatifu katika siku hizi. Umuhimu wa hitajio au hitaji la Roho Mtakatifu katika siku hizi. Unaposema ni muhimu, maana yake jambo hili lazima, ili jambo ni lazima, ili jambo ni la msingi katika kuelewa au kukumbushana kwa habari ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wa Kisewele, sasa hivi tuko kwenye kipindi kigumu sana, sio kipindi cha maisha ya uchumi. Hapana, maisha ya uchumi yako popote, katika hali yoyote na staili yoyote. Unaweza ona Tanzania labda kuna ugumu wa kimaisha, lakini unapozungumzia, unasikiliza vyombo mbalimbali, watu wengi wanalalamika kwa habari ya ugumu wa maisha. So maana yake nini? Maana yake uchukulie ni jambo lililoko katika ulimwengu wenye mabara sana, ni vitu ambavyo lazima ukubaliane navyo. Lakini unaposema hitajio la Roho Mtakatifu katika kipindi hiki, makanisa mengi, ninapozungumza kanisa simaanishi jengo, ninamaanisha mtu mmoja aliyeitwa kwa wito. Maana kuna wito maalum na kuna wito wa mtu mmoja. Wito maalum ni kama huu mchungaji ameitwa, wito maalum. Wito wa kila mmoja ndio ule wa kuitwa, kwamba akawaita akasema, "Acheni samaki mnifuate." Huu ni wito wa mtu mmoja. Sasa katika kipindi hiki chenye sayansi na teknolojia na utandawazi na mambo mengi mengi na wingi wa madini, wingi wa madhehebu, wingi wa elimu na ujanja ujanja, kila mmoja amepoteza, aidha amesahau uhitaji wake kwa upande wa Roho Mtakatifu. Na Yesu alisema jambo hili kubwa sana, akasema kama kuna jambo la muhimu sana, alisema kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 5, anasema wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu, sio wanaoongozwa na elimu, wanaoongozwa na ujanja ujanja, wanaoongozwa na Roho kwenye kipindi hiki, katika karne hii ya 21 hii, kipindi kilicho kigumu sana ni kanisa kutoongozwa na Roho Mtakatifu. Wengi sasa wanatafuta majibu ya maisha yao, aidha kwenye ministry fulani au kwenye mhubiri fulani au kwenye eneo fulani, atafute majibu ya maisha yake ya kiroho, atafute majibu ya mwenendo wake wa kiroho, aidha aende mahali akaombewe, aidha apewe vitu vinavyosimama badala ya Yesu, yaani kama vile maji, kama vile mafuta, kama vile vitambaa, kama vile udongo, kama vile hivyo tu vinavyosimama badala ya Yesu, ili vimpushi, vimpeleke mahali fulani, angalau maisha yake ya kiroho yapate kustawi. Lakini amesahau hitajio la muhimu sana ni Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Roho Mtakatifu ni nani? Katika Mathayo 28 mstari wa 18, 19 na Mwanzo 1:23 anaeleza, anasema Roho Mtakatifu huyo watakapokwenda wanafunzi kuhubiri Injili na watu wakaamini, wahakikishe wamewabatiza kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwanzo 1:23 anasema Mungu akati ana plani dunia ikaeje, alihusika Roho Mtakatifu, anasema Roho Mtakatifu akatamia, Mungu akaanza kutamka. Kwa nafsi hii tunaweza sema Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, na Roho Mtakatifu sio nguvu. Tuelewane? Roho Mtakatifu sio upepo. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu.
Mchanganuo wa kuelewa kwamba siendeshi maisha haya ya kiroho au ya wokovu kwa mawazo tu na kwa kuelezwa, ila ninachofahamu Roho Mtakatifu ni nafsi. Mwanadamu pia ana nafsi, ana roho na ana mwili. Kwa hiyo mwanadamu ana akili, anafikiri, ana utashi pia. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu, maana yake umejiweka kwenye eneo la anytime kuwa na Mungu saa yoyote. Na hii ndio tafsiri ya kibiblia. Na hii ndio nataka kuangalia leo kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo ule ule alio nao Mungu. Roho Mtakatifu, andika hii. Roho Mtakatifu ana uwezo ule ule au kama ule ule alionao Mungu. Maana yake nini? Sasa ni lazima ujue Mungu ana uwezo gani. Maana yake Mungu ana katika maeneo yafuatayo. Mungu ni wa milele. Hiyo lazima uijue. Lakini Mungu yupo kila mahali na kila wakati. Mungu anafahamu yote. Mungu anaweza yote. Mungu anaona moyoni. Hayo mambo yote Roho Mtakatifu anayo. Maana yake Roho Mtakatifu ana asili ya umilele. Waebrania 9:14. Sasa tupate msomaji hapo. Waebrania 9:14. Kama Mungu ni wa milele, Mungu hafi. Kabla yangu, kabla yako, Mungu yupo. Na baada ya wewe kuondoka duniani, bado Mungu atakuwepo. Kwa hiyo utaona Mungu ni wa milele. Na hivyo Roho Mtakatifu ni wa milele. Soma Waebrania 9:14. Hitajio la muhimu sana la Roho Mtakatifu. Soma.
Inasema basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Roho wa milele. Asante. Unaona pale kuna kipengele kinasema Roho wa milele, na Mungu ni Mungu wa milele. Kwa hiyo maana yake ana uwezo kama Mungu alionao. Na sikilizeni niwaambie, siku Yesu akija sisi tunaenda mbinguni. Biblia inasema Yesu hatakuja tena kanyage kama alivyokuja mara ya kwanza alipokaa miaka mitatu na miezi kama miaka mitatu na nusu. Hawezi kuja tena kama alivyomwona kina Filipo, alivyokuja kama alivyomwona kina Petro. Mara ya pili akija, Biblia inasema atabaki hewani, na akibaki hewani atatulaki, anasema wa kwanza wataamuka waliokufa, alafu na tulio hai sote tutanyakuliwa. Tutanyakuliwa na nani? Hatutakwenda kwa lifti kama mnavyoviona hizi, tunaweza kwenda lifti, hatutakwenda hivyo, ila tutainuliwa kwa muunganiko, connection kati ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Kwa sisi tutapaishwa na Roho Mtakatifu, na tutakapopaishwa tutakwenda pale, Yesu atatuchukua kwenda naye. Na ndio maana anasema yeye ni wa milele kama Mungu alivyo wa milele. Kwa hiyo ujue hitajio ni la muhimu sana. Lakini pia huyo Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Zaburi 139 mstari wa 7 na wa 10. Yuko kila mahali. Zaburi soma Zaburi 139 mstari wa 7 na wa 10. Yupo kila mahali.
Zaburi 139, 39 mstari
Mstari wa 7 mpaka wa 10.
7 hadi 10, Biblia inasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Endelee.
Mpaka wa 10.
Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika.
So unaona hapa anaonyesha ule Anasema niende wapi nijiepushe? Biblia ya NBI inasema hivyo, lakini ile Biblia ya neno, walio na Biblia ya neno inasema hivi, niende wapi nijiepushe na roho wako? Yaani nikisema roho hata nione, ngoja niende kuzimu kama Mungu alivyo, bado roho yupo. Nikisema niende mbinguni kama Mungu alivyo, na roho yupo. Kwa tafsiri hiyo, maana yake Roho Mtakatifu ana asili na uwezo alio nao Mungu. Kila mahali ulipo, kila mahali unapoishi, kila mahali unachokifanya, kila jambo unalolisema, kila jambo unalotamka, rekodi zako Roho Mtakatifu anazifahamu, kwa sababu yuko kila mahali. Lakini kinachotakiwa uwe naye. Kama hauko na Roho Mtakatifu, leo nataka nikwambie hivi, kwa Kiswahili cha namba B, kama huna Roho Mtakatifu maana yake hauna Mungu. Wewe ni mtu wa kawaida sana, yaani uko sawa na watu wengine tu, hauna tofauti kabisa na watu wengine, kwa sababu aliye na Mungu ndani yake, maana yake ana Yesu ndani yake, maana yake ana Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Ukiwa chumbani yupo, ukiwa kitandani yupo, ukiwa nyumbani kwako yupo, ukiwa kazini yupo, ukiwa kwenye biashara yupo. Ndiyo tabia yake. Sasa ujue hitajio la kipindi cha sasa, hatuwezi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na kukaa kwenye tumaini na kumsubiri Kristo katika njia bora kama hatutakubali kuamini kwamba uwezekano wa Roho Mtakatifu kukaa nasi ni mkubwa kuliko uwezekano wa kukaa na watu. Sijui mnanielewa? Unajua unawezekana na mtu afu kesho amekufa, hayupo. Unaweza kukaa na mtu unayempenda kesho ameanguka, hayupo. Maana yake future ya watu ilikuwa imeishia pale. Lakini Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Kwa hiyo kuna umuhimu sana. Yesu alisema jambo hili kwamba kulikuwa na hitajio kubwa sana. Hebu nisomee kitabu kile cha Yohana sura ya 16 mstari wa 5. Yohana, utaona kwamba kulikuwa na hitajio kubwa sana Yesu anapoacha wanafunzi wake. Yohana 16 mstari wa 5. Uone Yesu anachokieleza pale.
16:5 Biblia inasema makanisa yakatiwa nguvu katika
Yohana 16 mstari wa 5.
16:5. Biblia inasema, lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka,
Ushika hiyo point. Lakini sasa naondoka, ni anawaambia wale wanafunzi aliokaa nao miaka 3 na ili kujua kuna hitajio gani tutakalo nao.
wala hakuna mmoja wenu aniulizaye utakwendapi?
Unaenda wapi?
Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu.
Ndio.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa nini mimi niondoke? Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Muona, asante. Muona Yesu anachokizungumza? Anaona wanafunzi wanamhitaji sana Roho Mtakatifu. Anasema ninapowaambia hamtaki kuniuliza, mnabaki na huzuni. Kwa nini? Kwa sababu mimi naondoka. Sasa wakawa wanawaza, anapoondoka tunakaa na nani? Tukiwa tunafikiri tulikuwa tunaishiwa mikate, tunaambia bwana sisi hatuna mikate, tumeishiwa, anatupa. Wakati mwingine tulikuwa tunafika mahali hatuna chakula, anatusaidia. Sasa neno hili limekuwa zito sana kusema kwamba anaondoka alafu sisi hatumuulizi. Sasa unaenda wapi Bwana? Anasema hitajio la Roho Mtakatifu, nisipoondoka mimi msaidizi hawezi kuja, kwa sababu mimi lazima niondoke. Nimeshamaliza kazi, nimefanya kazi miaka 3 na nusu hii, na nataka niende kwake aliyenipeleka, yaani Mungu wa mbinguni. Sasa ninawaacha na nani hapa? Anawapa hitajio la muhimu sana kwamba ni lazima niende, na nikienda nitamwomba Baba atimize ahadi yake aliyosema kwenye kitabu cha Yoeli 2:9 kwamba nitamimina roho yangu siku hizo kwa kila mwenye mwili. Anazungumza mwili, anazungumza mwili watu waliookoka, yaani kanisa la kiulimwengu, watu walioitwa. Nitamimina Roho Mtakatifu atakuja. Sasa huyo ndiye atakayewasaidia ninyi, yale niliyowaambia mmesahau, yale msiyojua atawafundisha, na yote ambayo nilikaa nanyi, huyo msaidizi atawasaidia. Hilo lilikuwa ndio hitajio la Roho Mtakatifu, kwamba aliwaona akiwaacha peke yao watashindwa. Na ndio maana mimi nakwambia mchana wa leo, bila Roho Mtakatifu unashindwa, bila 2:10 mpaka 11. Roho Mtakatifu anafahamu yote. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10 mpaka 11. Wakorintho wa kwanza 2:10 mpaka 11. Roho Mtakatifu anafahamu yote.
2:10 inasema maana 2:10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Endelee. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Unaona hiyo?
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Unaona? Hakuna jambo hapa. Mimi niwaulize hivi hapa. Wewe jirani yako unafahamu anachowaza moyoni mwako? Mwangalie jirani yako, unajua anachowaza? Unajua kilichoko ndani ya moyo wako? Hakuna anayejua. Ila Roho Mtakatifu anajua ndani ya moyo wako. Hata kuja kwako kwenye ibada, Roho Mtakatifu anajua kabisa kwamba wewe hukuja kwa ajili ya kumtaka Bwana. Wewe umekuja kwa sababu usipoonekana mchungaji ataniuliza nilienda wapi. Lakini Roho Mtakatifu anajua hata siri za Mungu na mafumbo ya Mungu anayajua. Kwa tafsiri hii, ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, maana yake mafumbo ya Mungu unayajua. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, maana ya Mungu yote anakufundisha. Na ndio maana hata wakati Anania na Safira wamefanya wizi, wameiba, Roho Mtakatifu akamwambia Petro, wakija tu waulize. Roho Mtakatifu akamwambia, walipofika tu Petro akamuuliza Anania, kwa nini umekubaliana na mke wako mdanganye Roho? Maana yake tayari aliwagundua alichokizungumza. Na kule kanisani mchungaji yule Petro alijua. Ndio maana akamwambia, kwa nini? Sasa sikiliza. Kwa sababu unamdanganya Roho wa Mungu utakufa. Akafa pale vijana, kwa sababu kazi yao kuzika, wakamchukua kaenda kuzika. Kakaja kama manake yeye kamebeba kabegi kake si mkononi kama walikuwa navyo siku ile. Kanakuja kanisani kamechelewa. Akamwambia, angalia miguu ya mume wako, wamembeba. Roho Mtakatifu anafahamu. Na ndio maana ibada zako anazifahamu. Kuja kwako anakufahamu. Wokovu wako anaujua. Kama ni wa kweli au wa kubabaisha au upo tu mradi uonekane una kundi la Kisewe, anajua. Hauwezi kumtisha popote, maana anafahamu mambo yako yote. Anakuonea tu huruma, lakini anajua ingekuwa ni enzi za kufa ungekuwa ushakufa wewe. Maana kuna mambo uliyafanya na Roho alikuwa anajua. Lakini anasema hitajio ya Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika kipindi cha kanisa. Lakini Roho Mtakatifu pia, Roho Mtakatifu anaweza yote. Luka 1:35 utasoma nyumbani. Roho Mtakatifu anaona moyoni. Ili naomba tulisome. Roho Mtakatifu anaona moyoni, nimelieleza. Waefeso 4 utasoma nyumbani. Jambo nataka kuliingia, nasema sifa za Roho Mtakatifu. Naomba andike hapo. Sifa za Roho Mtakatifu, ili ujue kwamba kuna hitajio. Roho Mtakatifu ana sifa zake. Sifa za Roho Mtakatifu. Namba 1, Roho Mtakatifu anaweza kufariji. Matendo ya Mitume 9:31. Roho Mtakatifu anaweza kufariji. Matendo ya Mitume 9:31.
Amina. Biblia inasema, basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote
Kanisa likapata raha
na Galilaya na Samaria, likajengwa likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Na faraja ya Roho Mtakatifu. Kanisa likaongezeka kama la Kisewe, watu wakaongezeka, watu wakawa wengi, muona, na mambo yakafanyika kwa uzuri, lakini hawakuishia hapo, ila na Roho Mtakatifu akawa faraja kwao, akaendelea kuwafariji. Na ndio maana tumeona watu hapa wamekuja wametoa ushuhuda, mimi nilikuwa nimekamatwa, nataka kupigwa, mimi mambo yalikwenda vibaya, lakini Roho Mtakatifu alikuwa anawaambia basi nendeni mkashuhudie kwamba huyo ndiye aliyewatendea Mungu akubariki. Unaondoka. Amekufariji kwa muda, lakini Roho Mtakatifu atakaa na wewe kwenye machungu, atakaa na wewe. Umeumizwa kwenye moyo, umeumizwa na uchungu wa maisha, umeumizwa, umefukuzwa nyumbani. Wengine mna uchungu wa moyo, umekataliwa kwenye ndoa, wengine mmedanganywa na mavijana. Mavijana siku hizi anadanganya danganya tu, anadanganya tu. Anadanganya binti wa Kisewe, alafu anaanguka, anaenda kuokokea Tabora. Anasema nimekuja kuokoka, kumbe ashampa mtoto watu mimba akamkimbia. Anakuja anasema nimekuja kuokoka. Yule uliyemwacha umempa na maumivu, umemwacha na maumivu makali mno. Kumsema mume wako au mke wako kwenye ndoa, anabaki na maumivu moyoni, anakuja hapa. Tunafikiri si analia amejazwa roho, kumbe amejazwa na maroho ya maumivu. Anateseka. Mimi nafahamu vibaka bwana. Ndugu yangu yuko hapa. Siku moja bwana walinivamiaga kule. Wale jamaa hatari. Naambia bwana vipi? Asema wewe mshaisikiza. Usiseme maneno hapo. Mama mmoja akachukua chupa moja, tulikuwa pale, akachukua akaipiga paa kichwani hapa. Kwa nini shida sijui nikasema jamaa mbona ananipiga? Sema hautujue. Nikamwambia kwani nyinyi shida yenu nini? Shida yetu tunataka hela. Chukueni sasa kichwa changu mnagonga hivyo, mnataka kuchukua mwende nacho. Ni watu wabaya. Mungu akanitetea. Roho Mtakatifu akaniambia hapo usizungumze nao watu. Mchungaji mmoja alinifurahisha bwana. Anasema siku moja alikuwa ametoka kwenye ibada. Sasa kama muda wa saa 10 za usiku akakutana na vibaka wako mbele yake wanamfuata. Sasa akajua hapa tu mimi napigwa. Roho Mtakatifu wa faraja akamwambia hivi, wewe hapo ukitaka kukimbia hawa jamaa wanakuua. Sasa jifanye kama una askari nyuma yako. Jifanye kama una askari, alafu kaa attention kama shupavu. Haanza kusema tuliokuwa tunawakamata hao. Kwa hiyo yule mchungaji akaisikia sura Roho Mtakatifu. Akaanza kusema jamani waini hao tuliokuwa wale jamaa wanakimbia naye anawafuata. Anakimbia naye anawafuata. Sema hao pita huko, wale majambazi wakakimbia, wakajua jamaa ni askari, kumbe Roho Mtakatifu mfariji wa kweli amemwambia namna ya kutoka. Na ndio maana nakwambia watu wanaweza wasikwambie, lakini Roho Mtakatifu akakwambia namna ya kutoka. Yule jamaa alikuwa anasema wale jamaa niliwafuatilia mpaka nikakata kona nikaenda nyumbani kwangu, maana Roho aliniambia kwamba hapa nikisema nikimbie wananiua, lakini niwaambia nina watu. Haleluya! Roho Mtakatifu anafariji. Hitaji la muhimu sana. Lakini Roho Mtakatifu anaweza kuongea. Matendo ya Mitume 13:2. Roho Mtakatifu anaweza kuongea. Anaweza kuongea. Matendo ya Mitume 13:2.
13:2, neno la Mungu linasema, basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, mtengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Asante. Unaona Roho Mtakatifu anaongea. Yaani ukiwa naye ndani yako lazima ataongea. Lakini jambo lingine, Roho Mtakatifu anazuia. Anazuia. Matendo ya Mitume 16:6. Roho Mtakatifu anazuia.
16:6 Biblia inasema, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri ile neno katika Asia.
Sasa Roho Mtakatifu anakataza. Kama utamkubali Roho Mtakatifu aishi ndani yako na aendelee kukaa na wewe, kuna vitu unaweza ukajifikia kwa akili na kwa ufahamu wako kwamba unaweza kufanya, lakini akiwepo Roho Mtakatifu anaweza kukataza kwamba hiki usifanye. Nimeshaona kama watu wengi wanakushauri kwambia Roho aliniambia nisipande ile gari, na kama ningeipanda ile gari maana yake nilikuwa nafia mle mle ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu anaweza kukuzuia na mabaya na anaweza kukuelekeza ya kufanya. Ndio maana tunasema anaongea. Hatuwezi kuwa tunaishi maisha ya kiroho halafu Roho Mtakatifu ndani haongei na sisi. Tunaongea na watu kila saa, tunazungumza maneno mengi, tuna watu, lakini hatujatenga muda wa kuongea na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana jambo la kukushauri, ana jambo Nimeenda Nairobi, Roho Mtakatifu akanisaidia sana. Nenda pale Nairobi sasa, nimefika, nimetoka Dar es Salaam. Watu wamesema huyu ni pastor kutoka Dar es Salaam. Wale jamaa ile kanisa kubwa sana bwana, jamaa yenyewe ni profesa tu, imeweka miwani tu. Pastor akaniintroduce pale kwa Kiingereza, na mimi Kiingereza sikijui, najua Kiswahili. Alafu ameongea Kiingereza tu mpaka mwisho ananikaribisha. Sasa mimi nikienda pale nazungumzaje Kiingereza? Roho Mtakatifu akaniambia hapo ukijichanganya tu shauri yako. Ukijichanganya. Sasa niwaambie, akasema wewe jitambulishe tu kwa Kiingereza jina lako, halafu waambie hivi, ninyi wa Kenya hamjui Kiswahili. Huwezi kumwambia mtu eti twende tukutane kwa mbele. Hakuna Kiswahili cha Kitanzania kukutana kwa mbele. Nikasema my name is Pastor Maganga from Dar es Salaam. Okay, stand, take your Bible. Wasema jamaa anajua Kiingereza. Kumbe Kiingereza mimi kimeishia hapo. Nikamwambia sasa leo tunataka niwafundishe Kiswahili cha Kitanzania. Unajua Roho Mtakatifu aliniongeleshea kwamba hao jamaa walijua kabisa wewe utaongea Kiingereza mpaka mwisho. Nikakaa siku 5 pale nimehubiri Kiswahili mpaka wananichukua na gari wananitembeza Kenya kuona majengo mazuri. Kumbe jamaa anaongea Kiswahili original. Sio Kiswahili. Kumbe walitazamia nitaongea Kiingereza, ila Roho aliniongeleshea akaniambia wewe Kiingereza kwako kirefu sana, ila Kiswahili ndio unakijua. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu anaweza kuzuia usipatwe na mabaya, usipate usiyojua, kama utakubali yeye akusaidie. Na ndio maana nimesema kuna hitajio sana la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka leo wananitaga mzee wa nguvu kule Kenya. Na bwana yule mzee wa nguvu atakuja lini bwana? Maana niwaambia Roho Mtakatifu alileta nguvu. Sio Roho Mtakatifu ni nguvu, yeye alileta nguvu. Yaani Mungu alileta nguvu. Wewe ukipokea nguvu maana yake umepewa na Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu ni nguvu. Kwa hiyo akasema yule mzee wa nguvu, sikiliza. Pointi ya pili nataka tuiangalie, nasema Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu anambadilisha mtu. Andika hiyo. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu anambadilisha. Sio anambadilisha kila kitu. Kabla Roho kuja, wanafunzi walifundishwa kuomba. Hebu soma Luka 11 mstari wa kwanza na wa pili. Tunaangalia umuhimu wa hitajio la Roho Mtakatifu. Nimekueleza kwamba yuko sawa na Mungu, lakini nimekueleza sifa zake. Lakini nataka nikwambia, akiingia ndani ya mtu lazima mtu atabadilika tu. Sio unabaki kama vile vile ulivyokuwa toka ulivyookoka, haujawahi kubadilika, uko vile vile. Soma Luka 11 mstari wa kwanza na wa pili.
Amina. Biblia inasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
Ndio.
alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumnyaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Umeona sasa, wakati hawajampokea Roho Mtakatifu walikuwa hawajui kuomba, hawajui kusali, wanahitaji msaada. Yesu akamwambia, Bwana tusaidie kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Yesu akamwambia, mnaposali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na hivi na hivi, na utupe mkate utu, na wale wanaotudai pia hivyo tu, halafu usitutie majaribuni. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 2, hebu soma. Sikiliza sasa, baada ya kupokea Roho Mtakatifu nini kilitokea? Maana yake walibadilika. Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wale wale ambao tunawaona.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste ambayo Mungu aliiamuru kwenye kitabu cha Yoeli,
walikuwako mahali pamoja,
kama hivi tulivyo hapa,
kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
ghafla upepo, ndio,
Wakawatokea ndimi Zilizogawanyikana kama ndimi za moto
Ndio.
uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kunena.
Asante. Umeona sasa mabadiliko hapo? Umeona mabadiliko? Mara ya kwanza wanataka msaada wa Yesu awasaidie kuomba. Anasema bwana tusaidie, anasema fanyeni 1 2 3. Lakini baada ya kujazwa, baada ya Roho Mtakatifu kuja, amemkalia kila mmoja. Wale walikuwa 120 wamekaa kwenye ile ghorofa wanasubiri, sawa na kitabu cha Luka sura ile ya 24 mstari wa 49, anasema hivi, kaeni hapo mpaka mtakapovikwa uwezo. Na walipokuwa wamekaa wanavikwa uwezo, Roho akaja. Alipokuja akamkalia kila mmoja, hakumwacha hivi hivi, bali aliwapa kila mmoja. Akaona kuna mabadiliko kwenye kichwa chake, kuna ndimi zimemkalia. Biblia haisemi tena kila mmoja aliuliza nisaidie kuomba, eti wanaombaje? Biblia inasema aliwafundisha Roho Mtakatifu mwenyewe kuomba. Tena Biblia yangu inasema hivi, kulikuwa na mataifa 10 yametoka Libya, Misri, Mesopotamia, wamekuja kwa ajili ya sadaka. Ile siku ya 50 Roho amekuja, wakashangaa hawa Wagalilaya wanaomba katika lugha za watu wa mataifa mengine. Watu wakashangaa wakasema, hawa si Wagalilaya, mbona wanaomba kwa lugha zetu? Wakasema ni matendo makuu ya Mungu. Roho Mtakatifu amefanya change ndani yao. Hawaombi tena kwa kusema Baba yetu uliye mbinguni, wanaanza kusema katika Roho Mtakatifu kama alivyowajalia yeye. Maana yake wakabadilika, maana yake wakawa sio wale tena waliokuwa wanahitaji msaada, walianza kutembea wenyewe. Mtu aliye na Roho Mtakatifu anatembea mwenyewe, hahitaji kuhimizwa mambo ya ibada, mambo ya utoaji, mambo ya maombi. Huyo tayari ana Roho Mtakatifu, amebadilishwa, amekuwa mwingine kabisa, sio yule wa siku zote. Haleluya! Hebu mshike mwenzako mwambie, hivi umebadilika bado? Kabadilika, kakwambia toka amekwambia Roho Mtakatifu kabadilika. Muulize, mbona unacheka? Maana yake umebadilika kweli. Maana hiyo ni kigezo cha kwanza. Kama uliokoka ulikuwa unachelewa. Na umeokoka sasa why? Yaani umebadilika wapi? Mbona uko vile vile tu kama watu wengine yaani ni mtu wa kawaida sana. Yaani wakikuweka na mtu mmoja alikuwa siku anasema, yaani wakikuweka na mtu wa bodaboda nani yule wale wa jamaa wanaokiama twende wapi Kisewe wanaitwaje? Wanakuwa na wewe sawa na debe debe tu. Yaani hakuna. Vijana unakutana na watu wanauliza tu wamejaa wanavaa vitu vya ovyo ovyo, na wewe uko pale umeingia, hata ile power ya kuwabadilisha huna. Maana yake mwenyewe hujabadilika, tembea yako haijabadilika, sema yako haijabadilika, vaa yako haijabadilika. Ulipokuwa kwenye mataifa uliokoka unavaa vile vile, umeingia bado unavaa vile vile, kusema kwako ni kule kule. Wewe mbona jishangenua? Hapo ndio unapiga makelele. Tunauliza umebadilika wapi? Umebadilika wapi? Ulikuwa unaomba dakika 20 bado ni zile zile. Ukisema leo na maombi ya masaa mawili, umeshafika dakika 20, unaanza baba, shetani uliniambia utakuja, hama shetani, nenda njoo huku. Sasa maombi gani shetani ameenda. Nenda kule shetani anaondoka. Mavijana siku hizi mpaka inabidi hey, toa shetani. Wewe utaumia miguu bure wewe. Utaumia miguu bure. Shetani afukuzwe namna hiyo. Bali pale kanisani kwangu nishapiga marufuku kuimba nyimbo za shetani. Sio kanyaga shetani kwa hapa hatutaki shetani hapa, tunataka uwepo wa Mungu. Unakimbia shetani kanyaga hii, halafu unakanyaga viatu vyenyewe huna, umevaa damu. Unakanyaga shetani umevaa damu. Nyimbo zingine zina react maisha yako jinsi yalivyo. Lakini wao walibadilika. Walikuwa wanaomba kwa kuongozwa, lakini baadaye walipojaa Roho Mtakatifu. Siku moja Yesu alihubiri siku tatu watu watoki. Walimsikiliza tu mpaka akawaonea huruma. Lakini leo hubiri masaa moja tu utaona wanaanza kufanya kama wanaongea na simu, kumbe ndio hivyo wanaangalia muda umeshaenda. Mtu anajifanya kama anaenda uwani, ndio huyo. Unamuuliza huyu wiki nzima hajaja kanisani. Wiki nzima yuko kazini. Jumatano hajaja, Ijumaa hajaja. Leo amekuja Jumapili anataka saa 8 aondoke hapo, ibada jioni hakuna. Ibada, yaani wewe mtu wa kusali masaa 4 kwa wiki. Yaani unaingia saa 4 alafu unatoka saa 8. Utabadilikaje wewe? Yaani utakuwa ni mtu wa kawaida sana. Sana. Lakini Biblia inasema walibadilika. Wakati mimi Najua kwenye maneno mengi yanaweza kuingia na ya uongo ndani. Na mbaya zaidi, Biblia inasema kitabu cha Ufunuo sura ya 8 sura ya 21 inasema na 21 inasema wachukizao na wasioamini na waongo wote. Timu yao ni timu moja na waongo. Yaani mzinzi na mchawi anayeruka bila nguo na muongo timu ni moja. Nifikiri unapoteza muda mwingi kwenye ibada, unaomba kila siku, unafunga, alafu wewe ni muongo, alafu timu yako sawa na mtu anayeruka bila nguo. Kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu akusaidie. Lakini tuone pia wakati wa majaribu, wakati wa kifo cha Yesu, Petro alimkana Yesu kabisa. Mathayo 26 mstari ule wa 39 mpaka 70. Lakini alipompokea Roho Mtakatifu aliendelea, hakumkana tena, badala yake akamhubiri Yesu. Hebu soma hapo. Mathayo 26 69 mpaka 70.
Mathayo 26 69, Biblia inasema, na Petro alikuwa ameketi nje behewani, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona akamwambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo.
Asante. Soma Matendo ya Mitume 4 mstari ule wa 3 mpaka 12.
Matendo sura ya
Ya Mitume sura ya 4 mstari wa 3 mpaka 12. Usikie mabadiliko ya Petro baada ya kupokea Roho Mtakatifu.
4:3. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Mstari wa 7. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanywa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
Asante. Sasa muone mabadiliko haya. Unaona chozungumza mabadiliko. Yaani Petro huyu wakati Yesu amekamatwa, alafu Petro amesema mimi Yesu huyu simjui. Mama mmoja anambia Petro wewe, anasema jamani tusibabaishane. Mimi nishasema simjui, simjui kabisa. Unajua watu siku moja mwalimu alikuwa anatuambia kwamba Petro na Yohana Yesu alikuwa ni mtu wa karibu sana. Sasa Yesu alipokuwa amekwenda wamemkamata, Petro alitaka kumtetea Yesu kwa nguvu za kawaida. Na ndio maana akachukua panga akamkata Malko sikio. Alipomkata lile sikio Yesu akalirudisha. Maana kile kitendo kikamwambia Yesu, Petro akasema sasa mimi nilikuwa namsaidia. Nakata sikio tena nalirudisha. Sasa mimi na sehemu gani pale? Mimi namsaidia nikate mtu sikio tena nalirudisha. Ndio maana Yesu akasema Bwana mimi simjui. Kama ningemjua si angenisupport kati ya kata tu masikio. Lakini mimi karudisha. Yesu Petro akamkana. Lakini alipojawa siku ile ya Pentekoste, Roho Mtakatifu amekuja, wamempokea. Petro huyo huyo aliyemkana Yesu akabadilika kipande cha pili.
Wale wanaotuuia, tuwasamehe. Lakini sikiza nikwambie, kama tumeingia kwenye eneo la kuona uhitajio la Roho Mtakatifu kwa kanisa la sasa, kwa kanisa hili tulionalo, hatuna namna ya kukwepa, hatuna namna ya kujiongeza kwa akili za kawaida, hatuhitaji kisaidizi kingine. Yesu anasema, nawaambieni jambo hili, mimi ninaondoka, siwaachii maji, siwaachii mafuta, siwaachii mizari, siwaachii unga, ninawaachia msaidizi mwingine, naye ni Roho Mtakatifu, naye ni Roho Mtakatifu. Ataingia ndani yenu, atasema na ninyi, atawafundisha, yeye ataleta mafuta ya Roho Mtakatifu, sio mafuta ya mizeituni, sio mafuta ya koie, ni mafuta ya Roho Mtakatifu ndani. Akiingia Roho Mtakatifu unabadilika hata kimaombi, unabadilika hata kiibada, unabadilika. Unajua, nashangaa kitu kimoja, mtu toka mwaka juzi, mwaka 2014 2025, yeye sadaka yake inatoka 500 500 tu. Mwaka jana kaingia 500 500 tu. Mwaka huu sasa wewe umebadilikaje? Yaani ule Roho hakuambiaga kabisa kwamba kuna lazima ukue na wewe. Ufike mahali ukue. Ulikuwa sio unaimba, fika mahali uimbe. Tuone wanaomba. Watu wanashuhudia, kila mmoja anakuja anasema nimemleta mtu kwa Yesu. Nilikuwa naogopa kushuhudia. Mimi siku moja nilikuwa nashuhudia jamaa mmoja, nilikuwa nimefunga siku 3 rafiki yangu. Jamaa mmoja ameenda kumshuhudia kule kwetu Dodoma. Nimeenda kumshuhudia Bwana Yesu ameokoa, anasema nani kakwambia mimi sijaokoka? Nikamwambia nimekwambia tu Yesu. Wewe nani kakwambia? Yesu ameniambia nihubiri, akanikamata, akanitia hapa chini. Nikaanguka chini. Unajua nilikuwa nimefunga. Nikaamka. Akasema wewe mbona hujaniambia? Nikamwambia Yesu anakupenda. Nasikia ndani yangu Roho ananiambia mwambie. Nikamwambia Yesu, akanitaka pa kibao chini. Nikaamka nikamwambia Yesu anakupenda. Akasema mimi nitakuua wewe. Nikamwambia huwezi kuniua. Wewe roho yako ni ya msingi sana. Akanikaba hapa. Akanikaba, sasa wewe nikuonyeshe. Nikamwambia Yesu anakupenda sana. Akamwambia basi mimi nakuacha, nitakuua mimi. Akaondoka. Nikajifuta mavumbi nikaondoka. Sasa kile kitendo alichokifanya cha kumwambia Roho ananiambia nimwambie, kile kitendo kikaendelea kuingia ndani yake. Alipokuja Dar es Salaam huku akaja akaokoka. Sasa mbaya sana, kwenye lile kanisa alilookoka, siku mchungaji akaniita kama nilivyoitwa leo, na yeye ndio shemasi. Sasa nimefika mlangoni, inabidi aje anipokee begi. Wewe yaani magoti yanagongana, nataka kulia. Nikamwambia acha tu, wewe njoo nipokee bwana. Unaona, yaani mchungaji yule mimi nilimpigaga makofi, sasa ni shemasi. Je, ningekuwa sina Roho Mtakatifu nikauzika na yale makofi, yule jamaa angekuwa shemasi? Sio kwa shemasi. Lakini mimi sikuogopa. Kwa nini? Kwa sababu nilishabadilika. Mimi nilikuwa mpiganaji wa ngumi. Nafikiri nikwambia mimi nilikuwa napigana mtu, tunapigana siku tatu. Yaani akinishinda ya kwanza kesho tunarudia. Akinishinda ya pili tunarudia ya tatu. Akinishinda ya tatu nainua mikono. Mimi nimeshashinda. Lakini kwa sio rahisi. Leo mtu ananipiga kama mwanamke naanguka, alafu nakwambia na Yesu. Maana nishabadilika, sio yule mgomvi, sio yule mtukanaji, sio yule msengenyaji. Lakini leo tuna washirika wengi bado wasengenyaji, bado wana maugomvi ndani, bado wanasemana vibaya, hawasaidiani, matokeo wanasemana maneno mabovu. Yule naye unajua hataki utake sielewe. Cha kwako ni kielewe. Mimi hata simuelewi kama kuokoka hajaokoka. Umeelewa vipi? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo na hajatubadilisha bado. Ndio maana tunabaki na mambo ya zamani. Katika Samueli wa kwanza tunaangalia mabadiliko ya watu ambao walijazwa Roho. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 na wa 6. Sauli huyo aligeuzwa akawa mtu mwingine kabisa. Samueli wa kwanza 10:5 mpaka 6.
10:5 Biblia inasema, baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisa itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Amina. Yaani huyo anaambiwa utakapokutana na manabii waliojaa Lakini walipojawa Roho wa Mungu, vinanda waliachana navyo na kupiga tena. Kwa hiyo tamani hata watu wapiga vyombo, wakati mwingine mnapoona kanisa limejawa nguvu za Roho Mtakatifu, acheni na vinanda na nyinyi ingieni kwenye maombi. Sasa sisi tunaomba, nyinyi mnapiga vinanda, mnachanganya. Nataka na nyinyi muombe mpate nguvu ya maombi ya kupiga vyombo. Kuna jamaa mmoja alikuwa anapiga vyombo, yani anapiga mpaka anaruka namna hii, yani mpaka anaamua kuacha nani keyboard, anaanza kuomba. Akimaliza kuomba anavirudia tena. Yaani unajua unamshangaa jamaa anakwendaje kwenye zile batani zile zile? Kumbe ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye alimgeuza akawa mtu mwingine kabisa, sio yule aliyokuwa anamfahamu. Maana yake kuna kitu kinaongezeka. Hitajio la Roho Mtakatifu kwa kanisa la sasa ni muhimu sana kuliko ugali, kuliko chakula, kuliko mke, kuliko mwanaume, kuliko kuoa, kuliko kuolewa, kuliko kazi. Hitajio la Roho Mtakatifu ni la muhimu sana. Hebu tumalizie na hii Samueli wa kwanza 19 mstari wa 14 mpaka 24. Samueli wa kwanza
18.
sura ya 19 mstari wa 18 mpaka 24.
Hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda.
Ndio.
Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Naioth. Naye Sauli akawaambia kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Naioth huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri, na Samueli amesimama kama mkuu wao, Roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri.
Endelea mpaka 24.
Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Naiothi huko Rama. 23. Basi akaenda Naiothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Naiothi huko Rama. 24. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kuchwa siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Muona kilichofanyika, yani Roho Mtakatifu alipata Roho wa Mungu sasa akambadilisha Sauli. So unakumbuka kisa cha Sauli na Daudi. Sauli alikuwa anamtafuta Daudi amuue kwa sababu Daudi amemuua Goliati. Sasa siku moja wanawake wakamwibia Daudi elfu zake, Sauli 10,000, akakasirika kwamba kwa nini wamempa Daudi nyingi na utakuwa mfalme. Akawa anamtafuta siku moja kwa mkuki, siku moja yuko kwenye pango na amekaa pale, Daudi akaenda akakata tu nguo, akamwambia Abineri, ulikuwa wapi nilipokuwa nakata nguo ya mfalme? Unatakiwa Abineri kuuawa. Lakini Sauli akasema, Daudi akasema, siwezi kuinua mdomo wangu wala mkono wangu nikamua masihi wa Bwana, ila Mungu ndiye atakayehukumu. Sasa sikiliza, Daudi akakimbia akaenda kwenye maombi kwenye chuo cha Samueli pale Rama kwa ajili ya kujifunza sauti ya Mungu, kwa ajili ya kujifunza neema za Mungu. Sasa akiwa katika maombi hayo pale Samueli akiwa kama kiongozi msimamizi wa ibada au wa kile chuo, na Daudi akaenda pale. Sauli akawa amemkasirikia Daudi, amemchukia Daudi, akasema lazima nimkamate. Akatuma askari wake wa kwanza, nendeni mkamkamate Daudi mlete hapa, lazima nimuue huyu. Biblia imesema wale watu wa kwanza aliowatuma walipokaribia tu kwenye eneo la ibada ya maombi, Roho wa Mungu akaja juu yao. Kwa hiyo wakajisahau kama wametumwa, nao wakaendelea kuomba, wakaendelea kuomba. Sauli akakasirika, akatuma wengine, akasema labda wale wametekwa. Nao walipoenda, walipokaribia kwenye kituo cha maombi, wakatupa silaha chini.
Sauli naye kabadilika, amekuwa mwombaji kwa sababu Roho anageuza. Haleluya! Roho akikugeuza utabaki hivyo ulivyo. Hautamchukia ndugu yako, hautamkasirikia ndugu yako, hautamsema mabaya, badala yake utampenda, badala yake utamjali, badala yake utamwombea. Ukisikia ameanguka, hautafurahi, utaumia ndani, utaendelea kumwombea kwamba askari wetu ameumia, lazima arudi. Lakini leo ndio mnaanza kusemana, mimi nilijua ataanguka tu. Sauli akabadilika. Hebu fikiria maisha, kuona maombi, mtu anaomba yuko uchi. Wewe ukiomba uko uchi hapo utakimbia. Lakini sikiliza, sio kwamba alitamani kuvua nguo. Roho Mtakatifu anataka kumuonyesha kwamba yeye ni nani. Yaani akili. Ndio maana sasa watu wakiwa kwenye maombi sasa hivi wakijaa Roho Mtakatifu, wale wasiomba wanaweza kuwashangaa. Yule analia. Hao ndio akina Sauli. Niliona naomba mpaka makamasi. Mwenzako kajawa Roho, Roho anamwambia siri ya moyo wake. Anamwambia matatizo aliyonayo, anamwambia shida aliyonayo, anamfariji, anamwambia mambo uliyopitia haya, umekuja kwenye ibada ya leo, leo ndio faraja yako. Roho anasema na wewe kwa yale machungu unayopitia, kwa yale matatizo unayopitia, kule kusema unapopitia, Roho anakuja na kufariji. Ile ndoa ambayo inaenda kuharibika, wanasema vibaya, mume wako hakutaki kwa sababu ya wokovu, wanasema mimi simtaki tena. Umekuja kwenye ibada unasema nitapata wapi majibu? Lakini katika mchana huu Roho anapoingia ndani anabadilisha kila kitu, anabadilisha machungu, anaondoa maumivu, anaondoa mateso, anaondoa magonjwa, anaondoa kudharauliwa. Unakuwa mtu mwingine kabisa, unageuzwa, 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 unageuzwa kimaombi, unageuzwa kiibada, unageuzwa kila kitu. Mtakatifu akubadilishe leo, uwe mtu mwingine kabisa. Wakati mwingine anasemaje? Alikuwa anadharauliwa sana mbaya sana. Nilikuwa sina uwezo wa kifedha, nimeanza kanisa tu, washiriki wenyewe wako wawili, yuko mke wangu na watoto wawili. Kwa hiyo mimi na mke wangu ndo anaimba, akishamaliza ananiachia mimi nahubiri, akienda chooni nahubiri viti peke yake mpaka arudi. Tunakutana kwenye vikao, anasema nilikuwa na shati moja jeupe moja tu na suruali moja, hizo ninazifua usiku mchana navaa. Watu wakafikiri na mashati mengi sana meupe, kumbe mimi na moja tu. Na Roho Mtakatifu alikuwa anayafanya yaonekane kwamba ni mavazi. Sikiliza, Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia kabisa, kuna siku kuna jambo linakuja. Mungu alipo kitabu kile cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 6, akasema hivi, ninajua unapitia kwenye maeneo magumu, lakini utatoka kuwa kama dhahabu. Nikashika Biblia, nikatembea katika kumwangalia Roho Mtakatifu. Nakwambia hivi, akaja Roho Mtakatifu akanibadilisha. Yaani sasa niko kwenye viwango vingine. Yaani sivai tena shati nyeupe kwa muda wote. Nikivaa maana yake ninavaa ni suti nyingine. Sikiliza nikwambie, leo watu wanakucheka, ukikaa na Roho Mtakatifu siku watakuheshimu. Mimi nakwambia kabisa. Lakini ukimwacha Roho Mtakatifu ukatumia akili, siku zote utagombana na watu wengi tu, afu utakuwa mbaya kila mtu. Lakini Sauli akampenda Daudi. Wewe unaomba na adui yako pale, alafu anaomba yuko uchi, wewe unamfanyaje? Daudi alipuuzia tu. Wewe niko kwenye maombi, basi. Ni nguo. Lakini hao nakwambia walibadilika. Kanisa lazima tukubali mabadiliko ya Roho Mtakatifu. Kwaya zitabadilika kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Wamama watabadilika kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Vipindi vyote hatutagombana. Hakuna mtu atakayesema hiki cha kwangu, kwa sababu Zaburi inasema vyote vinavyoijaza dunia hii ni vya Bwana, na hata wewe mwenyewe ni wa Mungu. Kitu gani cha kwako ulichokuja nacho? Kiko wapi? Hakuna aliyekuja na mali hapa. Hakuna aliyekuja na nguo hapa. Umezaliwa mtupu tu, huna chochote. Hicho Mungu amekupa, uone kama una nidhamu ya kumtumikia kwa hicho. Hizo nguo alizokupa, hizo pesa alizokupa, hao watoto aliokupa, anajua makusudi kwa nini amekupa watoto, kwa nini amekupa pesa, kwa nini amekupa hicho. Anajua hajakupa kiasara sara hivi hivi. Mungu sio mwanadamu kutoa vitu kiasara, anatoa kwa malengo kwamba anakupa ajue utafanya nini, na huwezi kufanya kama hutamruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Naomba usome pale. Anza kujiuliza, umeongezeka au umepungua? Wewe mwenyewe ndio shahidi wa maisha yako. Ulikuwaje Kujiuliza, kanisa la leo tunakoelekea ni wapi? Watu wamekuwa ni watu wa kusikiliza sauti tu, mara sauti imekwenda huku, mara imesikia huku. Unakaaje ndugu yangu? Roho Mtakatifu ana mambo mazuri ya kutaka kukwambia, lakini atakukuta wapi? Hebu niimbie ule wimbo ule unasema, ninapenda nikuabudu Bwana. Ujijue moyo wako. Mwaka huu tumeshaingia, tuna mwezi wa pili umeisha. Una mabadiliko gani? Kama mchungaji angetoa idadi ya watu ambao si waaminifu kanisani, akakwambia na wewe utamchukia. Lakini atakwambia ni kweli kwamba hauna mabadiliko. Kwenye kipindi cha maombi mbona huonekani? Kila siku unasingizia kazi, kila siku unasingizia biashara. Kwani Mungu amefanya kosa kukupa biashara? Mungu amefanya kosa kukupa kazi? Amefanya makosa? Ni kwa sababu hauna roho wa Mungu ndani yako anayeweza kuleta muda wako, anaweza kufanya vitu vya kuhakikisha kwamba mabadiliko kiwango gani. Watu leo tumekuwa hatukai katika maombi. Ni sababu kuna kitu kimewashinda. Unaposikia watu wanakimbia kuombewa kila mahali, nafikiri ni kwa sababu ya uvivu wa maombi. Ndio maana nataka wakaombewe na yule, waombewe na yule, lakini wao wenyewe kumwomba Roho Mtakatifu awasaidie ili waombe hawawezi. Wamekutana na changamoto za kiulimwengu. Natamani kila mmoja ataenda kuomba, amwambie Bwana, hebu ninaomba unipe moyo wa ibada sasa. Mwaka huu ni mwaka wa ibada. Pale kwangu nimesema ni mwaka wa ushindi katika ibada. Mwaka wa ibada. Mweleze Roho Mtakatifu ni maeneo gani ulipungukiwa ibada? Ni maeneo gani ulipungukiwa uaminifu? Maeneo gani ulipungukiwa? Roho anajua. Nasema Roho anajua hata moyo wako. Kuna maeneo ulipungukiwa. Hata utoaji wako umekuwa mpaka unafika unatangaza hasara, unatangaza uchumi mbaya, unatangaza mambo magumu. Wanadamu wasiokoka wanatangaza mambo magumu, na sisi tunatangaza mambo magumu. Why the difference? Tofauti yake iko wapi? Ulimwengu unatuvuta sisi baada ya kuuvuta. Wajue kwamba kama ulimwengu unakubali mambo magumu, sisi kwetu tunakubali vitu rahisi sana. Yesu anasema msisumbukie mambo hayo, lakini tafuteni kwanza ufalme, muone kama mengineyo mimi sitawapa. Muone, mjaribu muone kama Bwana atafanya. Ni kwa sababu tu hatujaona hitajio na umuhimu.